Crazy Rocket now available on PMBet.
Na mtazamaji wa PMTV, tayari tumeshawasili hapa katika uwanja wa Gombani uliopo hapa Pemba, na zoezi ambalo linaendelea hivi sasa hapa ni zoezi la ugawaji supu. Kumbuka kwamba lengo la kuja hapa Pemba ni kuja kutazama mtanange ambao utapigwa kule Ethiopia, lakini kwa hapa Pemba itafungwa big screen ambayo itawakutanisha viongozi wa klabu ya Young Africans, lakini pia rais wa Zanzibar yani Dr. Hussein Ali Mwinyi atakuwepo hapa pamoja na wanachama na mashabiki wa Young Africans. Zoezi kama ambavyo linaendelea, wamejitokeza kweli kweli, watu wa Pemba wameitwa na wameitika zoezi la ugawaji supu, wanapata supu zao, lakini pia viongozi nao wameona hata lazima tupate supu pamoja na mashabiki pamoja na wanachama ambao wamejitokeza hapa. Wapo ambao wametoka bara, lakini pia wapo ambao walikuwepo hapa visiwani Pemba. Nikukumbushe tu mtazamaji wa PMTV, sisi PMTV tunapewa nguvu kubwa kabisa na kampuni bora duniani ya kubashiri, nayo ni PMBet. Jinsi ya kujiunga ni kutembelea tovuti yao ya www.pmbet.co.tz. Lakini pia kwa wewe mwenye simu ndogo, simu ya tochi ama kiswaswadu, bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli, utaweza kujiunga hapo na kuanza kushiriki michezo ya kubashiri pamoja na michezo ya kasino. Bashiri sasa leo ni Yanga dhidi ya CBE, Commercial Bank of Ethiopia. Unampa nani? Unatupa karata yako kwa nani? Mimi naitwa Betha Mswaga, endelea kufuatilia PMTV. Tuko hapa kukuletea kile ambacho kinaendelea kwa muda huu. Naam, huyo ni mwanachama na shabiki wa Young Africans akipata supu namna pweza ambavyo wanaliwa hapo. Wananchi wamesafiri bwana kutoka bara mpaka hapa visiwani Pemba, anafurahia supu kweli kweli. Lakini wapo viongozi, lakini pia waandishi nao wamejitokeza. Hii hapo kamati imetulia kweli kweli. Afisa habari wa klabu ya Young Africans naye ameshikilia bakuli lake la supu, lakini yuko mwenezi naye ameshika bakuli la supu. Jimmy Kindoki yuko pale, mkurugenzi wa mashabiki na wanachama Ibrahim Samuel naye ametulia kwa mbali kabisa. Namuona Vice President huyo hapo, makamu wa rais wa klabu ya Young Africans naye yuko hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Hapa ni nyumbani kwake, lakini pia wako mashabiki ambao wamejitokeza, yuko Ali Kamwe, lakini Godi Yanga yuko hapa, Jimmy Kindoki na wengine wengi. Endelea kusalia na PMTV uweze kushuhudia kile ambacho kinaendelea.